Vile alitoka kwa shamba akakuja akakula lunch akaenda kwa matanga. Tukaachana na yeye, mimi nikaenda sokoni. Nilikuwa napeleka mtoto hospitali. Nikafika sokoni nikasikia wananipigia simu wananiambia amefyatuliwa risasi na amekufa. Sikujua amefanya nini, nilishindwa ni kwa sababu yeye sio mwizi, hajawahi iba. Vile nilifika hapo, nilitoka sokoni nikafika hapo nikapata ameshakufa. Na mimi mwenyewe ni mgonjwa, siwezi fanya kazi yoyote. Mi naomba serikali inisaidie juu niko na watoto sita, mmoja ako form 3, alafu mdogo ndiye ako PP1. Na mimi mwenyewe siwezi fanya chochote. Mi ni mgonjwa, majambazi waliniingilia wakanipiga kichwa, mguu imegonjeka kwa muda wa miaka 10.
Kweli maofisa wamekukosea sana, kweli kweli wamekukosea kabisa. Nyinyi maofisa kweli msimame, kweli kweli kweli, nimesema kweli, simiana upale semeji wangu kweli, mimi nimesimama hapa nikilia kweli. Serikali wenye wako Bungoma wapi wasimame tu, wakuja hapo Obukhonyi tuangalie.
William jana alienda matanga kule Obukhonyi, vile alirudi akaona jirani wamevamiwa na maaskari. Vile alifika pale, William alipiga risasi, na yeye hakuwa mhalifu, alienda pale. Kufika pale, pengine aliuliza kuna nini hapa, na askari wakampiga risasi.
Tumehuzunika kabisa, sababu tangu tuone hii sublocation yetu kuna majambazi, kuna wahalifu, na hatujawahi ona ati maaskari wamekuja kushughulikia hata ukaua jambasi yeyote marisasi. Majambazi wakiwa mahali, ukienda kuwapiga ripoti kwa polisi wanauliza ati huko wako na bunduki aina gani? Sasa tunashindwa, hii bunduki ilitengenezewa kwa watu ya pombe au kwa watu ya wahalifu? Tumeshindwa, ulinzi gani tuko nao hapa? Tumeshindwa sasa. Hata sisi wananchi hata afadhali tukose maserikali, sisi wenyewe tujilinde, sababu hatuoni, wanatuua bure bila makosa. Mtu anatoka matanga, anapita njiani, anasikia kelele, kuenda hapo marisasi, na ni mchana.
Huyu jamaa hakuwa amelewa, alikuwa anapita tu, anatembea, anaenda shughuli zake. Na chenye inahuzunisha sana, askari walichapa huyu jamaa risasi kwa kichwa, sio hata kwa mguu. Sisi tunajua if you want to disable somebody, unapika mguu ndio huyu mtu akae chini washike. Na wangeshika huyo jamaa waweke pingo, wapeleke kotini, aende ajitetee kutoka huko. Jukumu ya askari na serikali ni kulinda maisha ya wananchi, sio kuua wananchi. Sasa mimi ninaomba DCIO, IPOA wachukue jukumu, wachunguze hii maneno ndani kabisa. Huyu jamaa aliua, angekuwa hata amefutwa kazi. Na tunataka kutuma ujumbe hata kwa Matiang'i, hata county commissioner wa Bungoma. Tunampea wiki hii, kama hatakuwa ameondoa askari kutoka Misikhu, wananchi hao wenyewe wanasema watakuja kuchukua sheria kwa mikono yao. Sio mimi nimesema, wananchi hao ndio wamesema, na wataenda kuwafurusha. Ama si mmesema? Waende kabisa. Chief, DO na DCC. Hiyo kazi yao sio kusaka pombe. Hii pombe sisi tumeona hapa imesaidia watu wengine. Hata sisi mama zetu walipika pombe, tukasoma tukawa vile tuko hivi. Wawatafutie kazi ingine mzuri ya.
Sisi hao polisi wetu wa Misikhu inakaa wametuzoea sana, especially sehemu hii ya Obukhonyi hii, ati wanaua mtu ambaye ako na familia na mtu ambaye hata hakuwa amelewa, na hata kama amelewa, hii pombe haiui mtu. Hii pombe sijaiona ikiua watu wa Obukhonyi hapa, lakini pombe inafanya ati unaua mtu, unatoa maisha yake. Ndio sisi tunakuja hapa kuambia bwana OCS na OCPD that enough is enough. Hawezi endelea, askari wenyu hawezi endelea kuua watu wetu in broad daylight kama sisi tunaona. Ndio sisi tunasema hivi kama way forward. Cha kwanza ni ya kwamba huyo askari na askari wote ambao wako na tabia kama hii watolewe hapa Misikhu, Watolewe hapo Webuye, wapelekwe pale ambapo wanaweza pelekwa. Hata kama ni kule Garissa, wacha waende wakae huko, wapambane na Al-Shabaab huko. Si namna hiyo? Cha pili pia tunaambia OCPD that if you are not going to take action, sisi kama watu wa Bukhonyi na watu wa sehemu hii, we are going to take action against you. Si namna hiyo?
Niko na huzuni sana kwa familia ambayo imepoteza mpendwa wao, na kwa mwingine pia jirani alipigwa risasi, yuko hospitali, hatujui hali yake iko namna gani. All I'm saying, tuko na hiyo shida ya police brutality. Sijui itaisha lini. There's a problem here. The problem ya kwamba there's a lot of indiscipline among the police service. We just have, as a members of parliament, revisit this issue. Either there's indiscipline among the police forces, or we have got wrong people in the police forces. There are good ones, there are those good ones. I met very good policemen, by the way. But there are those bad elements that actually spoiling the name of a good policemen that are working in this country. The IG, don't keep a blind eye on this one. Wake up and do something about this. These two policemen that were involved must be put under, must be in police custody, so they can be accused of the same. I'm sorry about it, but that's what it is.